Huku Ruto akifanya hima kuimarisha umoja katika muungano wa Jubilee, anakabiliwa na kibarua cha ziada katika kaunti ya Narok, ambapo viongozi huko pia wanatishia kuuasi muungano wa Jubilee kwa madai kuwa hawana cha kujivunia tangu waunge mkono muungano huo.
Na tulisimama na Jubilee na hakuna matunda hata tumeona hata moja. Wapi barabara ya Mara ambayo iliwekwa budget 1 billion iko wapi? Imetengenezwa? Barabara ya Mau imetengenezwa? Alafu watu wanataka kutuambia ati tuseme kila siku ati haleluya, haleluya, haleluya kama mambo inaenda kombo.
Tumeambiwa na Deputy President ati ukienda kando na Jubilee utakufa kisiasa. Utakufa namna gani?
Wanasiasa hawa wanadai kuwa nafasi za kazi zilizotengewa jamii hii zinapungua kila kuchao.
Wamevuta Konchela, hawajasema makosa yake. Mgweboni ameenda retire, hawajaweka Maasai.
Ni uasi ulioanza katika eneo la Bonde la Ufa, eneo ambalo naibu rais William Ruto hatarajiwi kutokwa na kijasho chochote kutafuta uungwaji mkono. Lakini uchaguzi mdogo wa Kericho unaonekana kuweka wazi masuala tata yanayokabili umoja katika muungano wa Jubilee, changamoto ambazo naibu rais William Ruto amezipuuza akisema ni siasa duni.
Sisi ni watu wenye akili, hatuwezi kuomba Mungu na kufanya bidii tukaunda serikali alafu tukawacha serikali tukaenda kufanya karata ya pata potea ya kwenda upinzani. Hiyo haiwezekani. Ama namna gani? We know what we are doing. Hakuna, hiyo ni siasa duni ya upuzi.
Ruto anasisitiza kuwa muungano wa Jubilee utaibuka mshindi katika kura ya Kericho.
Nimesikia viongozi hapa wanaongea wako na wasiwasi mambo ya Kericho. Mimi nataka niwahakikishie Kericho itakuwa 90% Jubilee.
Ruto ambaye alikuwa akizungumza katika eneo la Nyandarua alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Kati.
Sisi tunarudishia watu ya Kericho shukurani kubwa sana kwa sababu za zile kura walipatia Uhuru Kenyatta, na sisi tunawaomba tafadhali wagojee kidogo mpaka 2022, sisi wote tutawarudishia shukurani na kula milioni 5 za watu wa Mount Kenya, ndio wewe ukuwe rais wa Kenya.
We are solidly 100% behind His Excellency Uhuru Kenyatta and his deputy, Mr. Ruto.
Baadaye Ruto alizuru eneo la Transmara katika juhudi za kutuliza hali. Esther Kahumbe Makori, Nipashe Wikendi.